Rahman Rahim. Arrijal arbaa, watu wamegawanyika katika makundi manne. Mtu wa kwanza, rajul yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimu fafirruhu, yani mtu anajua na anajielewa kwamba yeye anajua, anayatumia maarifa yake kuwanufaisha watu, basi huyo ni msomi, mkimbilieni. Mtu wa pili, rajul yadri wa yadri annahu la yadri fadhalika nnasu fadhakiruhu, yani mtu ana maarifa lakini yeye anajijua kwamba hana maarifa, huyo ni msahaulifu, mkumbusheni ayatumie maarifa yake. Mtu wa tatu, rajul la yadri wa yadri annahu la yadri fadhalika jahilu faallimuhu, yani mtu hajui na anakubali kwamba mimi sijui, basi huyo mjinga mfundisheni ataelewa. Mtu wa nne, rajul la yadri wa yadri annahu yadri fadhalika ahmaq faraqibuhu, yani mtu hajui na anajielewa kwamba yeye anajua, huyo ni ahmaq, basi mchungeni asije akaharibia jamii yenu. Ndugu yangu Muislamu, hasa hili kundi la nne, katika zama hizi zetu za mwisho, wapo watu wengi, unakuta mtu hana elimu ya kitu anatoa fatawa za kitu, au hana elimu na kitu anawakosoa mashekhe, hana elimu na kitu anawakosoa madai. Turudi tusome ili tuwe miongoni mwa watu katika makundi yalokuwa mazuri. Najipa zinga la zingatio mimi na wewe, ichunguze nafsi yako, upo katika kundi gani? Kama upo katika kundi sahihi, bakia hapo hapo, usibanduke, ongeza juhudi. Na kama upo katika kundi lisilofaa, basi fanya haraka, rudi katika kundi lililofaa. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.